Wewe vipi tena?
Oa kaka, ishakuwa noma. Nimeenda kwa ule dada, si unajua leo ni siku ya tatu. Kaka, nimeenda kuchukua ile hela, afu cha ajabu sasa kaniitia maskari.
Da. Kama kakuletea maskari huyo mwanangu, anaona kama haupo serious. Sasa unajua nini cha kufanya? Posti picha yake moja. Hapo ndo atapojua kwamba upo serious.
Kaka, hivi unadhani hiyo ndio itakuwa njia sahihi? Mimi sidhani kama itakuwa njia sahihi ile.
Acha ujinga bro. Fikiria kuhusu mdogo wako.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi sidhani kama itakuwa ni njia sahihi. Na swala la mdogo wangu, Mungu ndo anayepanga kama atapona au asipone. Nitajua ni njia gani sahihi naweza nikaitumia ili mdogo wangu apone.
Sawa, haina shida.
Chadi.
Naam.
Mambo.
Poa tu za kwako.
Ndo yeye. Umebadilika leo, tunakuangalia umependeza au labda AI?
Ili jambo la ndani refu tu sio leo. Ndani refu kweli nimeweza kupendeza na mimi kunyuka kwa design jini wenyewe nikisema.
Umependeza kweli wenyewe anakuambia mashallah, si ndio hivyo mimi sijui mani yangu. Kumbe naye Samboi eh.
Mimi Samboi tuseme shida na matatizo lakini muonekano nao.
Kweli. Naona umependeza maskini ya Mungu, sema shida pua, labda ungeenda kuifanyia surgery. Urekebishe kidogo iwe ndogo ndogo aka utazidi kuvutia na urefu kidogo nini?
Imeanza kukutoka sasa.
Hamna. Basi namba 10,000.
Nini mtu asipatie kidogo tu tunaanza kumuomba hela. Wewe mwenyewe una kazi, kila siku nasikia naenda kazini pale. Lakini tena nikiniomba mimi hela, kisa nimependeza tu.
Nifanye kazi wapi mwanzo sasa mimi niko nyumbani. Bosi wangu hayupo kasafiri, si kaenda kwa mama mdogo. Kwa hiyo mpaka arudi si mwaka gani? Kwa hiyo sasa hivi nipo tu nyumbani tunaangaliana pale. Na pia kingine, kwani si ukinipa mimi si shemeji yako kuna ubaya?
Basi nakupa lakini hapa sina kitu. Baadaye nitampa makombo kuletea.
Lakini unampa ya kwangu sio ya kwake.
Eh, kwako hiyo.
Shilingi ngapi?
Oh, 10,000. Unikiuliza tena shilingi ngapi? Ina kama 10,000 hiyo.
Si unaongezea hata 5 mwamuya.
Mwamuya, nitakuongezea tu.
Basi kazuri kenyewe. Kumbe Samboi tu amana. Ah, nenda basi. Kizuri chenyewe. Sasa unatembeaje hivyo? Mtu umependeza unatembeaje hivyo? Ile wa Makonde shida. Sasa.
Wini, yani hatua alofikia Butua sasa hivi inasikitisha sana. Yaani ni amekuwa kama chizi. Amekuja pale nyumbani amekutana na Adela, kajisaidia hadharani, yani mbele ya mdogo wangu. Sijui amekuwaje Butua. Yaani muda mwingine mpaka nafikiria kwa nini tulifanya kile kitendo.
Kwa hiyo kwanza nikusaidieje labda? Maana sikuelewi wewe na huyo mwenzako kila kukicha mnaletea mashtaka. Ya nini sasa mimi? Yananisaidia nini? Nyinyi ndio mliungana mkaja kwangu mkasema wote mfanyie hivyo. Kwa nini sasa hivi wote mnakuja mnanigeuka?
Sawa, ndio tulifanya kwa pamoja, lakini hatua alofikia sasa hivi inasikitisha, yani amezidi. Imekuwa ni too much.
Wewe huyo Butua mimi sasa hivi hanihusu. Tena ninavyosema hanihusu na maanisha mzigo umebaki kwenu nyie, ni kumbeba au kumbwaga. Maana mimi mnanichanganya tu, kila siku mnaniletea kesi.
Huyu naye hana hata chembe ya huruma, au alilipanga hili kabla? Najuta.
Oya, si wakali.
Kweli milima haikutani ila binadamu wanakutana jamani.
Kwa hiyo mwenyewe tulika unaitosha siku hiyo. Ulivuka nibonda pale ikawa haitoshi, umenifuata nyumbani kuja kuniua kabisa. Yaani mwanangu muuaji kabisa wewe. Yaani nikawa unanipiga kama unijui. Nikawa nakwambia kabisa mimi hapa rafiki yako challenge kajua mtaani. Lakini nikaona bonda tu. Haya umefuata nini sasa?
Amna grand maitre. Cha kwanza mimi nikuombe pardon sana kwa vitu vyenye nilifanyaka pale. Yaani ni vitu vyenye havikuwa kama akili yangu, lakini naona hapa maki vile vitu yani wewe unakamata, yani nilifanyaka yani saa mwenyewe niko nafanya nini kusudi. Shivimu kusudi ya grawane. Na ukishanisamea kaka, kuna pointi ambayo nimekuja nayo zaidi ya hiyo kabisa ya kutoa ugomvi.
Huo msamaha wako una nguvu. Msamaha wako sasa hivi umekawa kama vile ujinga tu. Kwa sababu wewe ulikawa unankanda kweli. Yaani wewe katika wale wote wale. Wewe ndio ulikuwa unanipiga nno. Alafu ulikuwa unapiga sehemu za vichwa. Yaani nia zako zilikuwa tatu wewe. Nipoteze kumbukumbu, niwe chizi au nife kabisa. Lakini Mungu alivyokuwa muweza sasa hivi nimesimama mbele yako hapa. Na ndio umekuja na ushirikina wako kuja kuniua nyumbani.
La raison des plus forts est toujours la meilleure, grand maître. Na si c'est trop siku chose tukalo iba move tu. Samani nimeshaomba tayari.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Au ndo umeamua kuja una lengo lako kuja kummaliza kabisa ndugu yangu eh? Mtaani huko mli mtindi ule. Mukafaidika tu, munanenepa tu mnavyo mtindi ule mdogo wangu eh? Leo ndo umeona toshi, siku zote namuona na dhulula dhulula, ukaamua uje ummalizie.
Binti si wakali. Dada mzuri, mrembo wa mtaa huu. Kuna jambo limenileta, achana na hayo yameshapita.
Sasa kimekuleta nini? Kama sio hayo ya mauaji, una kitu kingine wewe cha kukuleta hapa nyumbani kwangu?
Mpenzi wangu Cheusi amenituma nyanya gengeni kwenu pale nije nikope. Sasa sijakukuta gengeni na ndio maana nimekuja mpaka nyumbani kwenu. Naomba sana unipe hizo nyanya na kitunguu, yani unikope nikalie ugali, kisha baadaye au kesho ndakuletea.
Kwanza nichukue nafasi hii, ndugu mheshimiwa, kusema asante kwa muda wako, kwa sababu wanawake wachache sana wakisimamishwa barabarani wanasimama, na leo umekula waiti waiti, ujue kwa mbali nijua ili malaika uli nini. Labda niende kwenye lengo kubwa lilonifanya nikusimamishe hapa. Ujue wewe ni mwanamke mzuri sana, wewe ni mwanamke ambaye ukipita kokote kwenye mbuga yoyote wanyama lazima washtuke. Sawa. Mimi sasa lengo langu nikwambie, kwa sababu hii ni mara ya pili tunakutana. Mara ya kwanza tulikutana kule kwenye lisaiti langu kule, lile ni lisaiti langu la matofali. Chadi nilimwajiriki pale, lakini sasa hivi anajifanya mjanja mjanja, na nilishakwambia Chadi ni mwizi, Chadi ni Freemason, na ndio kilichonifanya nimfukuze pale. Sasa mimi labda nikuibie kasiri kadogo, ujue mimi ni mmoja kati ya wanaume ambao wanakupenda duniani. Yaani ukilizungumzia lijitu linalokupenda basi ni mimi, na mimi nataka nikutoe sehemu mbaya. Chadi ni mwizi. Ujue kuna muda nawaza umemzimikia na nini? Au unamfuatafuata Chadi kwa nini? Au kwa sababu ya ile misendo yake mirefu eh? Au kwa sababu ya ile likibwenzi lake? Sina kuuliza. Sasa mimi nataka nikufanye wa utofauti. Nikubalie basi niwe wako wa maishani. Mimi ni kama zali la mentali. Nikubalie bwana.
Naomba tukutane sasa hivi na nakutumia location hapo sasa hivi, na hakikisha unakuja mwenyewe bila mtu yoyote. Usifanye makosa kama ulivyofanya mwanzo.
Sawa, nimekuelewa.
Njia gani yangu ninayopita, siyatamani maisha ninayopita.
Mimi nimeshakuelewa, tutaongea baadaye.
Kwa ndo unaenda? Ujua wanawake watu wa ajabu sana. Je, tunaliambia maisha yangu kwa bwana, mimi nakukubali, mimi nakuelewa, lakini lenyewe eti linapokea simu, ona kuja, unaenda kwa nani? Basi usikute kapokea simu la Chadi. Mimi jamani, li Chadi sijui linatumia madawa gani ili toto eh? Jitu lifupi wanalipendaje eh? Yaani unashinda kunikubalia Mnyamwezi, leo nimekula madude yangu ya chino eti yo mimi naenda sijui tutaongelea nini sasa baadaye eh? Lakini labda nikwambie kitu kimoja.
Mimi sivunjiki moyo, utaingia tu kwenye line. Hapa si nimekwambia lile kiwanda ni langu, na nitakwambia kinachofuata sasa hivi, ile nyumba akina Chadi nayo yetu, uone kama utatoka, na ukigoma Chadi nafukuza. Jinga mmoja. Yaani jitu linakuelezea maisha yake, ona likazia kazia. Sikujui jina.
Kwanza hapo huyu Cheusi wako huyu mwambie akome. Yaani akome kuja. Mimi genge lile sijalijenga kwa sababu ya kukopa. Maana mtaani hapa naona mnanizoea sasa. Kila nikipita si wakati nikopeshe nyanya, si wakati nikopeshe kitunguu. Lile genge nimejenga kwa jasho. Na nimelijenga lile linipe manufaa, sio kuwakopesha watu. Hapa upati kitu, mwambie Cheusi mara ya mwanzo na ya mwisho, umenielewa? Toka nyumbani kwangu.
Ah, binti si wakali, usiwe hivyo basi kaka. Ongea naye basi.
Ah, mimi sina genge, sina chochote mtaani wala nyumbani. Huyu mwenyewe kashatoa maelekezo, nisikilize yeye. Mimi sina kitu hapo. Na hata kama ningekuwa navyo mimi, yaani usingelamba nzee. Wewe si nitaka kupiga. Ile nguvu uliyopata siku ile kupiga, ndio uitumie ukatafute nyanya mtaani huko.
Ase muvimbane iwele etu weni ila wa Makonde.
Halafu ukikaa na mimi usitake kuongea ongea mambo yako, sijui kabila lako, umeelewa? Wewe unanitukana mimi? Au tukisema wote ndo tuanze kuongea kilugha cha kwetu tutaelewana hapa? Wewe mimi ninaweza kuongea nikakutukana, sio hiko kilugha.
Achi alewa.
We toka we. Suruali kubwa hela hata 100 huna mfukoni. Afu unajiita mwanaume wa mtu. Alafu huyu Cheusi huyu kwenye kuokota okota. Mwanaume suruali kubwa hata hela hana.
Lione kwanza lilivyokawa na manywele yake. Mtu una hela kununua jinzi lakini kununua nyanya hela huna.
Haya na wewe. Iwe mara ya mwisho kuleta muuni mwenzio hapa nyumbani kwangu. Umeelewa wewe? Kama unataka kuongea na wauni wako, ongea nao vichochoroni. Nyumbani kwangu unaniletea nuksi. Ukileta tena wewe, mtazame kwanza pua hile. Yaani pua kubwa hata ukoo nzima sisi hatuna. Sasa nikiona unaleta muuni mwingine, pua naichomelea na misumari. Kenge wewe. Nipishe huko.
Sasa mimi kosa langu likibuka kutoka wapi hapa? Mtu kaja mwenyewe na mapenzi yake na kuja kusingiziwa mimi tena. Yaani maskini akipata vinyanya tu hivyo ndio vinakutoa maneno haya. Povu linakutoka kwa ajili ya vitunguu na vinyanya na vipilipili vyako gengeni basi.
Kiukweli naomba unisamehe sana. Ile siku nilivyokuja na sukari, sikudhamiria. Nilivurugwa mno. Na hapa hivi unavyoniona hapa, leo nimekuja mimi mwenyewe. Sijaja na mtu yoyote. Ni pesa zako mimi nitakupa zote.
Una pesa. Na ni makosa nini?
Kumbe ni wewe ndo unanifanyia mimi hivi. Siku yote nateseka. Nijue mtu anayenifanyia hivi ni nani, kumbe ni wewe. Hivi ile siku si nilikupa pesa zako zote wewe? Kwa nini unanifanyia hivi?
Ni kweli, na ndio maana naomba radhi sana, na sikufanya hivyo kwa kusudi, ila nina changamoto ambayo inanifanya mimi nifanye hivi vitu, na roho yangu inanisuta sana. Mimi naomba nikakuonyesha kitu.
Ukanionyesha kitu?
Ya mapenzi, mapenzi.
Nakusikiliza, maana umenitoa huko mkuku mkuku, hapa nilipo nipo rafu rafu.
Unajua nini Mkombo? Yaani mimi kwa mara ya yaani sijawahi kukuita wifi, lakini leo kwa mara ya kwanza ninakuita wifi. Yaani kwa mara ya kwanza nimekukubali kama wewe wifi yangu. Yaani mimi nimekaa nimefikiria, nikasema hii habari ya kila tunapokutana sisi ndo vita tu, kila tunapokutana maugomvi, tunatupiana maneno. Nimetafakari nikasema hii maisha ya tunakaa tukionana kuogopana kama paka na panya sio mazuri. Kwa hiyo mimi nimekaa nimeamua kurudisha moyo nyuma, na mimi nimekukubali wewe kama wifi yangu, kwa sababu nikikaa nimekaa nafikiria hata mimi nikawagombanisha nyinyi wenyewe mmependana, Sawa, mimi ninakuwa nafiki tu. Kwa hiyo mimi nimekubali kwamba wewe wifi yangu. Alafu sasa mimi na mdogo wangu tumekaa chini, tumetengeza mpango, huo mpango kabambe. Tumekaa tukasema yule Kamila ameingia kwenye hanga. Avu anga alizoingia sisi watu wa kazi. Tukaamua tukae tufikirie. Tumefikirie tukasema tupange mpango kwamba wewe hapo umuache Chadi. Afu si mimi nakupa genge langu lile, afu tunakupa na hela. Umuache Chadi ili Chadi awe na Kamila.
Yaani toka umenitoa huko na kuja hapa na kusikiliza nikajua utakuwa na pointi ya maana. Kumbe pointi yako ni ile ile, mimi niachane na Chadi. Nishakwambia siwezi kuachana na Chadi, tunapendana. Yaani mimi niachane na Chadi kisa hilo genge na hivyo vihela vyako? Haiwezekani.
Yaani sio lile genge tu. Yaani wewe huu mwanzo. Yaani huu tunaenda kukupa genge alafu kila mwisho wa mwezi tunakupa 500,000. Kila mwisho wa mwezi. Ili Chadi ule nivyoenda kula. Yaani kula nafanya navuna hela. Afu tunakuja tukisha kuona hela nyingi, tunakaa tena chini kikubwa na mwambie Chadi nirudie makombo maana hela tumeshazipata.
Hapo kwenye 500,000 kama unakuja kuja hivi. Vipi lakini ushaongea na Chadi? Na yeye amekubali kabisa kila mwisho wa mwezi mnakuwa mnanipa hiyo hela.
Yaani mpaka nakufikishia taarifa. Mimi Chadi nishakaa naye chini, nikaongea naye akakubali. Akasema mimi hapa shida makombo. Akienda kikubali makombo kitie saini imepita hiyo.
Sasa kama Chadi amekubali kwa nini mimi nikatae? Basi nimekubali. Lakini hakikisha kila mwisho wa mwezi hiyo 300,000 naipata kwa muda sahihi. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo umekubali kuachana na Chadi kisa genge na 500,000 kila mwezi?
Eh, sasa kwa nini nikatae jamani?
Yaani mimi nilijua. Mimi nilijua, afu ndo tujua kwamba sisi wa Makonde tuna akili. Mimi niliamua kuja kwa njia nyingine. Kumbe wewe ndugu yangu mimi humpendi. Ila unampendia vi 200 200 vyake. Sasa leo mimi nimekukomesha. Hivyo kwa akili yako ukae kabisa, si wakali kukubali wewe kama wifi yake. Si ndoto hii. Sasa mimi leo nenda kumwaminisha mdogo wangu kwamba wewe humtaki, humpendi, unafuata hela. Sasa na mimi ninamfikishia kama yalivyo. Yaani sipindishi, siongezi.
Nitaka nishangae. Si wakali wewe. Uache genge lako huko, uache kuuza vile vinyanya vyako na vitunguu. Uje kwangu eti kisa wifi sijui nini na nini, nimekuja na mpango. Sasa nisikilize nikwambie. Toa mguu wako hapa, nenda kwa Chadi ukamwambie kila kitu, lakini hawezi kukuamini. Nadhani unamjua Chadi kwa jinsi anavyonipenda, hata umwambie vipi hawezi kukuamini.
Eti najihangaisha kupoteza muda wako. Huu muda unaopoteza una maana. Afu huu muda unaopoteza hapa unalipia. Kwa taarifa yako mimi hata niamini kwa sababu nina uthibitisho. Mimi nimekurekodi.
Nini?
Naomba unisamehe sana. Nimefanya hoja ya mdogo wako na nilimpeleka hospitali ikashindikana, nikaamua kumrudisha nyumbani kwa sababu gharama iliyotajiwa ni nyingi sana, kiasi cha shilingi milioni 1. Kiukweli sikuwa na budi, ilibidi tu nianze kufanya hivi. Naomba unisamehe sana kwenye hili, kwa sababu sikutambua kuwa nafanya kosa kubwa, lakini nimetambua kuwa nakosea, hivyo natafuta njia nyingine ya kumtibu mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa. Nimekusamehe pia, lakini usingefanya yote yale, ungenifuata, ungenieleza, ningekusaidia kwa njia yoyote.
Asante, na pia usijali kuhusu picha, nishafuta.
Asante pia kwa kufanya hivyo. Pole sana, nakuahidi nitakusaidia kwa 100%. Nitahakikisha mpaka mdogo wako anapona.
Simu nimezima kwa mama Shula kwa niaba yako. Mjinga wewe, sasa sikiliza sauti yako. Sasa mbona na simu nayo inaniaibisha. Sasa mbona imezima chaji? Mashule na yeye na akili. Sasa singeniambia kwamba simu ina chaji.
Yaani mpaka hapo aibu naona mimi. Mpango wako wote umefeli mama, upo. Si wakali wewe, huwezi kutuachanisha. Yaani huwezi kutuachanisha mimi na Chadi. Mpaka hapo umefeli mama.
Kwa hiyo wewe unapokaa unajua kwamba si wakali anafeli. Mimi si wakali sijawahi kufeli. Na ataniamini tu kama mimi dada yake. Si umezoea kwamba niamini amini. Safari hii ananiamini na nithibitishia kwa maneno na ataniamini.
Ngoja tuone dada na mpenzi nani ana nguvu. Ila huyu sijui ataacha lini ujinga wake. Kilio kidogo anikamata. Ashukuriwe Mungu hata hiyo simu imezima.
Jela ya mapenzi.